Halmashauri ya Mji wa Kibaha kwa kauli moja linaunga mkono azimio la kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupandisha hadhi Halmashauri ya Mji Kibaha kuwa Halmashauri ya Manispaa ya Kibaha. Sambamba na shukrani hizo pamoja na pongezi, pia tuna mambo machache tulipenda kuyazungumza pia yamfikie Mheshimiwa Rais ili aliyotufanyia la kuwa hadhi ya manispaa pamoja na matarajio mengine tulionayo tuweze kufikia hayo malengo hasa katika kuwahudumia wananchi. Jambo la kwanza linahusiana na eneo la shirika la elimu Kibaha. Tunakumbuka sote msajili wa hazina aliwezesha mashirika ambayo yamevunjwa likiwemo shirika la elimu Kibaha. Na kwa bahati nzuri ajenda hii Mheshimiwa Rais anaitambua vizuri sana. Hata wakati anagombea wakati wa kampeni za urais akiwa anagombea umakamu wa urais, Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Koka aliadresi kama kero kwenye mkutano wa hadhara na aliahidi kuchukua kuifanyia kazi, na tunamshukuru sana, ametekeleza kwa maana ya kutoa maelekezo na shirika kuvunjwa. Lakini pamoja na kuvunjwa bado zile mali hazijakabidhiwa ikiwemo ardhi, na kwa mujibu wa sheria ardhi ipo chini ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji au manispaa. Kwa hiyo kwa kuwa shirika limeshavunjwa muda mrefu na bado hatujui kinachoendelea, basi tumie fursa hii kumuomba Mheshimiwa Rais kutoa maelekezo kwa msajili wa hazina pamoja na Wizara ya TAMISEMI kuweza kutukabidhi ile ardhi iliyokuwa ya shirika na sasa irudi halmashauri ili tuweze kuupanga mji wetu na kuweza kuuendeleza. Lakini jambo la pili tunalomuomba, sisi wananchi wa halmashauri ya mji Kibaha tulianza kupata huduma ya usafiri wa mwendokasi. Kwa kweli wote tulifurahia sana, ukianza wananchi wa kawaida hadi watumishi, na ilikuwa inasaidia hata kupunguza foleni. Ile huduma imesitishwa kwa sababu ambazo sio za msingi sana. Tunaomba kwa kuwa serikali kazi yake kuhudumia wananchi, sio kufanya biashara, na kwa kuwa mwendokasi ulipokelewa vizuri sana na wananchi wa Kibaha na baada ya kuondoka imekuwa kero kubwa sana katika eneo hilo la usafiri, tunamwomba Mheshimiwa Rais ile huduma ya usafiri wa mwendokasi iweze kurudishwa ili tuondoe hiyo kero kwa wananchi, lakini pia turahisishe usafiri wa kutoka hapa Dar es Salaam, lakini pia kuondoa foleni.